Kwanza hii ni fursa. Kuna watu fudenki hawaaliki watu, wanaalika watu kwa muonekano wa mtu. Lakini mdogo wangu kawaita watu wote. Hatujabagua mtu, nadhani mnajua na habari. Kila mtu kafika hapa na nje mwakuta watu kibao na wote wataingia. Kwa sababu mdogo wangu kaamua kufanya fursa, kaamua kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Sie kama yeye ni peke yake yupo duniani. Kuna watu wana mara mbili yeye lakini hawana ule moyo. Ujue kutoa ni moyo, wana habari. Nadhani mnajua. Huu ni moyo mkubwa aliofanya mdogo wangu Diamond. Dunia nzima imetambua, dunia nzima imejua ujio wa leo. Kwa hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru. Ni fursa. Wapo watu wasanii wakubwa kama yeye lakini bado hawana moyo huo. Sawa, lakini wote mjifunze kupitia Diamond. Huu ni moyo jamani, acheni masifa. Mna masifa, magari mazuri, hatuoni sadaka zenu. Kwa hiyo ni waongo, mnafeki maisha. Mdogo wangu kweli kajionyesha kama yeye ni brandi na yeye bilionea, na hakuna mwanamuziki mkubwa mwenye hela duniani, ni yeye peke yake hapa kwetu Afrika Tanzania. Wengine mnafuata nyuma. Bisha we kichogo unaniangalia.
Watasema haya Dotto leo kwa ajili ya iftari, unasema haya.
Kila siku naongeaga tu kwa sababu ni mtandaoni, lakini Diamond yuko juu na hakuna anaomweza na hajazaliwa. Naongea mimi hapa influence. Hakuna. Wewe mwenyewe unajua Diamond ana nguvu.
Yale mengine unaongeaga tu kuchangamsha.
Yale mwenyewe tunaongeaga mtandaoni kuchukua maokoto. Nadhani unajua. Wewe mwenyewe unanizungukiaga brother, naomba nauli. Na unanisema kila siku na kichwa chako kama upanga. Kwa hiyo wadogo zangu, hii ni fursa, tunafurahi. Ni wenyewe na bailo mtafurahi. Mtakula, mtaenjoy, mtapata connection, mtajua umbea wa watu, nani kaja bila kualikwa, lakini hao tuyataki. Sio mtu wote aje.
Bado unaendelea kumleta mjini Isa.
Mimi ndo kila kitu. Huu mwaliko ni jina langu. Huyu Mungu kampa uongo tu wa kujenga majumba yake ya wiki mbili kwenye viwanja vya maji. Cheki. Leo amini anaona kama kaitwa ugaibuni. Changamka, fly, jiachie wewe. Hii ndio fursa. Unaona kila siku unauza magari anamka saa 12 kana unauza chai, leo uko na mwanahabari. Hawa ndio wanakuheshimisha. Hawa ndio na uwapeleke nyumba zako unazojenga kwa waonyeshe. Maana kila siku unatuonyesha uani tu. Kila siku unatuonyesha uani, hatujui unalala wapi. Hebu tufafanulie, tubadilishe kimaisha. Hata huyu anaweza akaposti uani, sikapanga huyu Mbezi. Sasa kila siku picha zake anaonyesha nyumba uani. Ndani hatumuoni.
Isa, maneno kama haya na ukweli kiasi gani?
Sasa maneno ya huyu
Wewe Isa kashakuonyesha kwake. Muangalie hata akirudi leo kwenye sheria ya Diamond, jioni kesho asubuhi anaposti kwa uani. Gari lake moja. Sasa ndio nini? Waposti watu mazingira ya nyumba. Wewe ni mjenzi, msimamizi au ni mlindaji maeneo?
Isa umekuwa na ukaribu sana na Diamond way back sana huko, picha zako ushapost mara nyingi sana.
Na ndio rafiki yake mkubwa huyo.
Leo anafanya iftari yake hapa leo. Pengine unajisikiaje sasa?
sichokijua mimi ni shabiki. Ukiuliza mtu ambaye anashabikia timu gani atakwambia WCB toka zamani sana. Nasibu sina urafiki naye sana, lakini
Mchawi haongeagi sana, msikie sauti yake.
bwana tulia basi, wafanye interview
Wanahabari toa sauti, hao wanalipwa na serikali, toa sauti.
hizi kamera hizi nini mic zinavuta vizuri, sio kama wewe mpaka sauti itaisha. Mimi nikiongea sasa tadondoka. Mimi sina tumbo kama lako. Unaona? Kwa hiyo mimi napenda WCB.
Tuendelee Isa.
Naweza mkajua huyu binadamu kumbe tuko na nyoka.
Yaani
Siangalia wanahabari vichwa vikakuumeni baadaye.
Tuendelee.
Tuendelee Isa.
umeona? Kwa mimi napenda sana WCB.
Yeah.
Lakini hapa na washikaji wengi sasa hivi kama familia kina Romeo ni karibia 90% hapa ni washikaji. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na iftari nikapokea mwaliko. Kwa hapa nimekuja sio kwa maneno yake huyu bwana.
Okay.
Achana nayo. Nimepokea kama taasisi, lakini tunashukuru kwa sababu imeona sisi tunafaa. Ukiona paka watu wanakupa mwaliko ama unaona unafaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mimi nawashukuru sana, jambo walifanya ni kitu kizuri, kualika watu waje kufanya kuftari ni kitu kizuri, kama unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio thawabu, unarudisha katika jamii kuona wewe kumbe unajali hata watu wengine. Yeah.
Tupongeze pia Dotto, bado umeweka cheni fulani hivi.
Watu waliniambiaga nimefilisika, maisha magumu, kumbe ninazo. Sogea. Watu wakajua mimi labda nimefilisika.
Dotto unaumwa nini lakini?
Nani naumwa jasho afya hii wewe? Hapa si tuko Masaki wewe.
Kweli.
Hapa tuko wapi? Hii inaitwaje?
Isa hatoki jasho.
Dom nini?
Super dog.
Sasa afya yangu na wewe sikufananisha.
Hapa vile Super Dome. Hii Masaki.
Isa hatoki jasho.
Unaangalia na afya ya mtu. Mungu akupi vyote wadogo zangu. Unaweza ukapewa maskini lakini ukapewa ufalme wa afya. Sasa wewe angalia hapa nani anaotiririka jasho.
Kweli.
Alafu angalia nani jasho limemkauka, hana mafuta, hana yani hana vitamini mwilini. Nyie mnajua. Labda nikwambie ni siri moja ya kimaisha, msikimbilie utajiri. Wewe kimbilia maisha yako. Ujue siku zote maisha mazuri ni ya kwako. Unamwona huyu? Watu wengi wananiambia tajiri Dotto unaye, mbona ujengi umepanga? Tunawaambia nyie hamyajui nyinyi. Nyie hamyajui ya chini ya kapeti. Yeye mwenyewe analala chini, angalau anakuonyesha anajenga. Mimi atanipaje nyumba nilale? Kama yeye mwenyewe analala chini.
Na pia kwenye hili kumi la mwisho kabisa, labda mnatamani nyinyi pia mfuturishe.
Hilo ndio loliacha mdogo wangu. Mwanahabari una akili, kiondoka tuangalie nauli. Wewe, haya jibu lako hilo.
Sasa sisi
Mimi sijiwekagi utajiri, maisha yangu yanajulikana matuta. Wewe ndio unajifanga tajiri, una nyumba unajenga. Haya, wajibu wanahabari. Bwana, swala zuri mdogo wangu, una akili.
Sisi tuna utaratibu pale. Sisi tokea Ramadhani ya kwanza mpaka ya 30 au 29 kila siku tunafuturisha pale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuna watu zaidi ya 50 60 kila siku wanafuturu. Kwa hiyo sisi kufuturu ni kawaida yetu Tambuu Motors. Toka tunafungua kampuni na tunaendelea mpaka leo mwaka wa tatu ni kawaida yetu. Kwa hiyo labda nadhani hata wewe ulikuwa ufahamu, tunakukaribisha bado siku 10 au 9, tunakukaribisha sana sana Tambuu Motors. Lakini msichokijua ni kwamba ukimaliza kufutari kuna namna pia inafuata nauli nini na bahasha hivi nakwambia tu
Ngoja nikwambie, watu wanatakaje? Hawataki kufuturu kimya kimya. Ujue siku zote unaotoa sadaka lazima watu wajue, ndio Waswahili tulivyozoea. Kwa hiyo iftari yako ni ya kimya, watu wanaishtuka. Waite watu kama hivi kwenye jamii, kwenye media. Usimwambie mtu kila siku, kila siku, kwani huko kwake hali? Unamwambia mtu kila siku kwanza.
Kwa hiyo nataka yani maanisha swala lako ilikuwa ni official, sio maana yake.
Ita kama hivi. Wewe oji maswali mdogo wangu, wanataka kama yana maana mwaliko wako hadi hao hapo.
Yes, official. Basi inshallah
Wakila auto wape bahasha.
tutakaa sawa, tutakaa tutaipanga vizuri, tutatengeneza bajeti, mwisho wa siku tutawapa
Usiseme bajeti, siku zimebaki chache Isa.
bado siku 10 ni nyingi.
Dotto, tumalizie hapa.
Na
Huwa unaokota sana kwa wasanii. Nataka nifahamu, ulishawahi kuokota kwa Diamond?
hilo la kuuliza.
Hatujawahi kuona video.
Wewe uone kaniajiri mimi niko Wasafi Bet. Nimeajiriwa.
Sasa ile maokoto kama unachukua kwa Billnass pale.
Ndio leo nitachukua, utaona kote nachukua. Si mdogo wangu na anajua kamwalika brother Dotto Magari. Bana njoo mwanahabari wa zamani huyu.
Okay,
Njoo mdogo wangu, una maendeleo, nasikia unajenga.
Dotto, swali la mwisho hapa. Nikurudishe kwa swaiba wako Mwijaku. Amekuwa akialikwa kwenye, lakini mzungumzie kidogo,
Usinitajie huyo mtu samani, simpendi. Siwezi kumzungumzia mtu hajaalikwa.
amekuwa akialikwa
Kwani yupo hapa?
Hatujamuona.
Hapa yupo.
kwenye sherehe za matajiri wengi,
Hapa yupo. Yule mnafiki watu hawamtaki, pangu pakavu tia mchuzi. Ndio maana nikapiga fumbo, hii si harusi ya watu Fudenke wala si sherehe ya watu Fudenke.
lakini ameposti kuwa amealikwa kwa
Hii ya wazalamu wenzetu. Sijui anaweza akaposti kwa sababu yule si mwanachama bwana, msanii au sio influencer, anaweza akaposti kadi si anazo nyingi.
Tumuoneshe tajiri ndani.
Lakini mimi ninapokuwepo sehemu yangu ya interview, msinizungumzie mtu asiyojua kusoma, mtu mwenye roho mbaya, mtu anaoshinda kuombaomba kwenye shughuli za watu.
Twende ndani Dotto tuka.
Hayo ndio nachotenda mdogo wangu. Endelea uko na mimi na kuongoza.